Amolo Odinga 1992 amekuwa member of parliament, ametusaidia na nini? Nothing. Raila Amolo Odinga pia anaenda home kwa sababu yeye ndiye anasema hii mambo ya CDF itolewe. Yeye wakati Raila Amolo Odinga 1992 amekuwa member of parliament up to 2013, then 2008 up to 2013 Raila Amolo Odinga amekuwa prime minister, ametusaidia na nini? Nothing. Nothing at all. Sasa ako ng'ambo. Ako ng'ambo, wewe utaifika ng'ambo siku gani? Eti Raila the father, Ruto man. Unafaa kuchapa matako kiboko kabisa. Tu focus na tuangalieni mbele. Asanteni sana. Jina naitwa Oria Tibim, natoka Siaya County, incoming senator wa Siaya County 2027. Manaka hata sasa nimepata habari Oburu hayuko vizuri sana. Na nataka kwenda kwa mada ya kwamba William Samoei Ruto ametuambia ya kwamba nini date 27 itakuwa nini, eti tunakumbuka. My friend, mi nataka kuuliza William Samoei Ruto, kama unataka tukumbuke Constitution 2010, wewe mwenyewe hii sheria mwenyewe yenye unatuambia date 20, date 27 ni katiba day, wewe mwenyewe ufuatii hii sheria, aufuatii sheria. William Samoei Ruto mwenyewe ye mwenyewe ni constitution, but ye mwenyewe analindwa na sheria na hiyo sheria hataki kufuatilia. Sisi kama wananchi wazalendo wa Kenya tunasema hivi, sisi the 27 itakuwa as usual. Sisi hatujui hizo mambo katiba 2010 hatujui, kwa sababu hao watu wenye wanatuambia mambo ya katiba 2010, mimi nakumbuka tu devolution na mambo ya infrastructure nini kuinstruct nini mambo za judiciary, hizo ndio vitu najua, but hakuna above that, hakuna kitu yoyote yenye najua about that nini 2010 nini constitution. So nataka kuambia William Samoei Ruto, ukitaka kudeal na mambo ya corrupt, first hii multi agency yenye umeform kuangalia mambo ya corruption ianze na ofisi yako. Ofisi yako ndio kuna corrupt people. Corrupt people wako hapo na unatembea na hao, unalala na hao, unaota na hao. Sakaja is a big thief. Whereby Sakaja by now anafaa kukua jail. Lakini Sakaja hawezi shikwa kwa sababu Sakaja is working with William Samoei Ruto everywhere. And Sakaja is also a goon wa Nairobi County. Yeye ndiye anafaa kulinda nchi nini Nairobi City. Nairobi City ndio watu wa investors from nini nchi zingine wanakuja wana invest kwa nchi yetu, lakini nchi yetu inalindwa na goon Dimples. Na hii ndio maana tunasema William Samoei Ruto, ukitaka kudeal na mambo ya corruption, start with Sakaja. Hiyo multi agency umeform ya kudeal na mambo ya corruption ianze na Sakaja. Sakaja is the most corrupt governor in our country. Therefore, William Samoei Ruto achane na wabunge na CDF zao wafanye kazi yao. Example, naweza ona CDF ya Babu, kazi ya CDF ya Babu inafanya. Naweza ona kazi ya CDF ya Jalas from Lang'ata inafanya. Watu wanasoma. Watoto wakae kwa mlango. Lakini kuna wabunge wengine wamepewa pesa ya CDF wanakatia nayo madems. Wanaongeza nao madems. So sisi tunataka kusema hivi, hao wabunge wenye wafanyi kazi na CDF, kwanza William Samoei Ruto, mambo ya katiba 2010 eka kando. Tuko na EACC ya kuinterrogate hao watu wenye wanatumia pesa. Kwa nini wewe kama president unachukua una form eti multi agency ya kuangalia mambo ya corruption, watu wako corrupt? Mambo ya EACC ni kazi yao ni gani? Hiyo inamaanisha William Samoei Ruto, as a president of this country, you don't follow the constitution that you want us to follow. Therefore, William Samoei Ruto, we are telling you or we are requesting, first, deal na mtu unatembea nao. Sakaja is the big thief ya hii Nairobi County. Watu wanateseka. Mimi sijaiona mtu anasoma na nini pesa ya nini bursary ya nini ya county government. Ni tu ya mbunge inaonekana. Sakaja fanyi kazi na wabunge wenye wako hii Nairobi, anawapea kazi ngumu sana, kwa sababu hao wabunge ndio inaonekana. Mtu akiwa na shida anaangalia mbunge, angalia ile pesa inapewa government, governor. So governors pia wafanyi kazi, hawafanyi. Therefore, mimi nataka kuambia ma MPs, ma MPs mushikane, wale wenye wanachukua corruption mutoe kwa line yenu, au wazuri wadina hao wanaochukuanga corruption kwa national government. Hii ni upuzi, hatuwezi kubali. William Samoei Ruto, you must know by now, tumebaki na 2 years.
Tunakula December, tunakula kuku na mchele tukijua 2027 Ruto anaenda home. Umefanya Rigathi Gachagua akuwe history ya kwamba umempeach as a deputy president. Pia wewe tunaenda kufanya history William Samoei Ruto na kura zetu unaenda nyumbani. We are aware that William Samoei Ruto amechagua IEBC, macousins wake, marelative wake. Lakini let me tell you, relative of William Samoei Ruto, the time is coming and the time is now. Day yenye itafika hapo Bomas of Kenya, eti unalanda unataka kutangaza vitu yenye ijakuwa vitu zenye hakuna. We mwenyewe tutapiga matako yako teke. Lazima utangaze vitu yenye iko. Wale watu wanasema two term, nataka kuambia nyinyi hamjui serikali vizuri. Unasema two term na hiyo serikali haitaki kuangalia maslahi yako. Mimi nataka kuambia mavijana 2027 tuunganeni na tutoe William Samoei Ruto kwa sababu mavijana wetu wamekufa, wakina Ojwang wamekufa, wajawahi pata justice. Wakina Boniface walipigwa risasi daytime, mkiona hapa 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 Nairobi, wajai pata justice. Brian aliuliwa Nakuru, Izaluo, hawajai pata justice.
Utaanguza hizi vitu Jaluo.
Nimekasirika. Therefore nasema hivi, William Samoei Ruto, you must do justice to those Gen Zs who died, who were killed by police fraternity, or else we as Kenyans, we as Gen Zs, young nini, millennials na whatever, tutadili na William Samoei Ruto perpendicularly. Lazima William Samoei Ruto aheshimu constitution yenye anataka tuheshimu. Ni one term na one term is real. Na njia ya kwenda Sugoi utafika hata gurudumu ipasuke. Utafika na lazima ufike na Raila Amolo Odinga pia anaenda home, kwa sababu yeye ndiye anasema hii mambo ya CDF itolewe. Yeye wakati Raila Amolo Odinga 1992 amekuwa member of parliament up to 2013, then 2008 up to 2013 Raila Amolo Odinga amekuwa prime minister. Ametusaidia na nini? Nothing. Nothing at all. Sasa ako ng'ambo. Ako ng'ambo, wewe utaifika ng'ambo siku gani? Eti Raila the father, Ruto man. Unafaa kuchapa matako kiboko kabisa. Tu focus na tuangalieni mbele. Asanteni sana.
Orea City.